KIKOSI cha NGORONGORO Heroes, timu ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20, kimeingia katika siku ya nne ya kambi yake hapa katika mji wa Al Khobar nchini Saudi Arabia. Mji huu uko mashariki mwa Saudi Arabia na hali yake ya hewa ni ya baridi, lakini si kwa kiwango kikubwa sana kama ilivyo katika miji mingine kama Jeddah pamoja na mji mkubwa zaidi wa Saudi Arabia ambao timu hii ilifikia kabla ya kuja hapa. Shirikisho la soka la Saudi Arabia liliamua kuileta timu hii hapa ikiwa ni sehemu ya mwaliko wake baada ya mazungumzo na shirikisho la soka la Tanzania TFF, na sasa timu hiyo itaweka kambi hapa kwa takriban siku 10 kujiandaa na mechi mbalimbali au michuano ijayo ikiwemo ile ya AFCON ambayo Tanzania inafundishwa na kocha Jamhuri Kiwelo akishirikiana na Lazaro, mmoja wa wachezaji wa zamani wa soka nchini, kwa ajili ya kuiandaa timu hiyo. Kikosi hicho sasa kilianza kwa mazoezi ya ndani kwa maana ya kutumia bwawa la kuogelea pamoja na gym, baada ya kuwa ndani wakisubiri vipimo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wote wako salama na COVID-19. Na baada ya vipimo hivyo kupatikana, kikosi hicho kimeanza mazoezi ya uwanjani kwa takriban siku 2 sasa kabla ya mechi hiyo ambayo itachezwa Ijumaa, ikiwa ni mechi ya kwanza dhidi ya wenyeji Saudi Arabia, huku kukifanyika juhudi nyingine za kuangalia kama itapatikana mechi ya pili kabla ya timu hiyo kurejea nyumbani kuendelea na maandalizi mengine. Kikosi hicho ni kile ambacho kinajumuisha wachezaji chini ya umri wa miaka 20 ambao wanacheza katika timu mbalimbali zikiwepo nyingi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini si wachezaji ambao wanapata nafasi sana katika vikosi vyao. Katika kambi hapa katika hii hoteli ya Warwick, Global TV Online imewashuhudia wachezaji hao wakiishi maisha mazuri kwa maana ya kupewa vyumba bora kabisa na huduma mbalimbali zikiwemo zile za chakula zinazowafanya wachezaji hao kujenga miili yao, lakini kujiweka vizuri kabisa huku wakiendelea kupata mazoezi katika viwanja vilivyo sahihi kabisa. Unaweza ukasema shukrani kwa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kuendelea kuzijali timu za vijana na kujenga mahusiano mazuri na mashirikisho mengine kama hili la Saudi Arabia ambalo limetoa mwaliko huu na kuifanya timu hii kujijenga na kubadilisha akili na kimawazo, lakini kimwili kwa wachezaji hawa wa Tanzania ambao watakuja kuwa mashujaa wa baadaye wa timu ya taifa, lakini wa taifa letu la Tanzania, hasa kama watapata nafasi ya kucheza nje ya nchi yetu. Wachezaji hawa pia watapata nafasi ya kujitangaza kupitia mechi hizi za kirafiki ambazo huenda zitawasaidia kupata timu za kucheza nje ya Tanzania kama ilivyo ada kwa timu mbalimbali ambazo katika sehemu soka likiwa limeendelea sana huangalia zaidi wachezaji vijana. Saudi Arabia ni kati ya nchi zilizoendelea sana kisoka. Huenda ikawa nafasi kwa Tanzania kukiandaa kikosi chake, lakini kuwatangaza wachezaji wake. Kwa niaba ya Global TV Online, mimi nikitoka hapa Al Khobar nchini Saudi Arabia, ni Saleh Ali Jembe.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.